Iko Nini episode 79.
Iko Nini.
Alafu hii episode 79 tunaido the storytelling part 2 na Abel.
Mm.
Correct.
The last time tuliambia wasee stima ilipotea, vitu za ajabu kulikuwa na thunder, lightning.
Yeah.
So unajua mvua ikinyesha watu wa stima wanaanuaga stima yao
Yeah.
Yeah.
isinyeshewe. Wanaianua isinyeshewe.
Wanaitoaga chap chap. So kuna vile walitoa, alafu unajua saa last week nikaambia, tuko tunaambia wasee vile tunaweza do hii show either hii wiki ama baadaye, kwa sababu tulikuwa tunajua pia tulikuwa tumekuput on the spot sana ile tumechukua kama siku zako karibu zote.
Kweli.
So tukianza hii show, wacha tuseme kuna stories kadhaa zile tulibonga last week, zile saa mvua iliharibu everything,
We jo.
Mm.
so tutazirevisit. So story moja nataka to revisit is withdrawal. I think tulicover
Mm. Mm.
withdrawal tulicover, although nini ile part wasawa kushika ni kwa nini wewe ulianzaga story ya withdrawal.
Oh, yeah.
I think hiyo part haikushika.
Haiku nini maze, contraceptives tulijaribu maze, zilikam zikakuwa hazikuwa healthy maze kwa mama. Nakumbuka mazee after mtoi akam aliweka hii samosa uweka kwa mkono hapa, inaitwa Norplant ama inaitwa nini maze, for 1.5 years alikuwa tu msick, aka lose weight deadly.
Hizo.
Alikuwa mazee akona macramps na muuma daily, ana peas haziishi. Na imagine for 1.5 years mazee uko na peas, ni ule mother wa Bible alishika Jesus.
Oh.
Mazee, it's ridiculous. Na unajua sasa vitu kaa hizo zikikuwa penia mazee, especially kwa dem, hata self esteem inaanza tu ku bana, tuko na kwa nini mbona unasafa na sisi wenyewe tuko na
Mm.
Yeah.
contraceptive hapa mazee, tried and tested. Bana, we toa hiyo kitu hapo nikuonyeshe.
Okay.
Mm.
It's been 12 years, man.
Mm.
Alafu sasa at least akaanza weight ikarudi.
Kabisa. Hata mood ikachange, akaanza kukua tu msemfiti.
Mm.
Mazee, so tuko na hii kitu, kuna watu hii ukubali, kuna watu hii ukataa. Kaa si yako si yako, usilazimishe.
Ukikuwa wewe ni wale wa weak in the knees, unajua?
SWV.
Sasa kwa gani ile atikifikio time nikaa na dedi.
Mazee. Jo.
So inakuwa nini? So tulibonga juu hiyo. Alafu saa kuna nini? Best yetu anaitwa Chris Mogo, iko Masai za Columbus, Ohio.
Mm.
Yeah.
So nilimwambia acha tutampatia ka segment kamoja.
Yeah.
So hii segment iko sponsored na Chris Mogo.
Mm.
Chris Mugo.
Alafu ukijiuliza why does he sponsor so many episodes, it's because Chris is a mogul. So Chris waga mtu wetu, tubonga juu ya mosquitoes.
Yeah.
Yeah.
So ile siku pia tulibonga juu ya mosquitoes.
Yeah.
Yeah, so nataka tumalize hizo story alafu sasa ndio tu dive into story sasa.
Stories, okay.
So tuko na bonga juu ya mosquitoes, alafu tuko na bonga I think juu ya heat, the heat in Nairobi.
Yes.
Mm.
Umekuwa ukifeel?
Deadly, deadly, deadly.
Mm.
Si ndio, I think hapo ndio tulianza kuongea story ya kulala ndeve.
Yeah.
Yeah.
Si ndio tuko na cause Nairobi na joto.
We, ina joto ingine deadly sana.
Ya ajabu, yeah.
Sielewi mbona. Ama ni global warming.
Ndio nashindwa jo, imefika level hii joto ni tricky mpaka sasa una debate either uko nje ya blanketi upigane na mosquito ama uingie ndani.
Mm.
Upigane na joto.
Na sasa kama unaingia ndani lazima ulale ndedhe ndedhe.
Ndeve ndeve, hapo hakuna ujanja ingine.
Na tuko Nairobi.
Yeah.
So Zack nilikuwa nasema yeah.
Za ndege siwezi. At least kitu kaa t-shirt ndio unapataga nimetoa. Lakini at least kukuwe na kitu.
Walai.
Lazima nikuwe na kitu. Juu mi ogopa yani kitu inaweza tokea waizi wavunje mlango, unajua huwezi fikiri.
Wakupate ndeve.
Si eti wamekupata ile kushtuka tu umekimbia.
Wakupate.
Huwezi kuanza kufikiria juu ya kuchukua nguo. Unaweza jipata huko nje ndege, that's one. Ama moto imetokea.
Maze.
Firefighter wamekaa wanakurescue, msee amekubeba kwa mabega.
Deki kwa hapa.
Unammake uncomfortable juu burungo iko hapo kwa mdomo. Anaweza decide si tupa huyu mtu achomeke.
Lakini nakumbuka ilikuwa last week ile I think ilikuwa ni Abel ulisema nini je story ati vile msee kufight na msee iko ndethe ni hard
Ni noma sana. By the way, kama unataka kushinda vita, yani sure bet.
Yeah.
Msee akikunja tu nini, we vua. Tuone.
Alafu by accident pia uko umesteady. Wacha naanza kushindwa nikiluzi vita
Jo.
nini ita happen nikiluzi.
Hakuna ninja anaweza jiamini na hiyo situation. Wanapotea mbaya.
Alafu unajua Pia hizi kushikilia unakaa toi. Ukifight kama mtoi ile ishikilia raya balls kwa sababu kwa msaki kutandika vizuri unamfinya.
Where it hurts.
Yeah.
Mi mazee goko niko chini mbaya, sikuwaga na fight.
Yeah.
Ya uko na fight. Oh.
Mi yangu ni mdomo. Nilikuwa nanyenyekea mbaya mazee until unipatie 50 meters hadi pale.
Yeah.
Taita mama yako vitu hajaitwa.
Alafu kizi.
Unyoya.
Cause mimi nilikuwa najuaga hiyo. Akikataa finya nut.
Unafinya pale.
Lakini sasa vile unasema kona fight raia iko ndethe na imesteady, unajua pia huwezi shika,
Huwezi shika.
Wezi.
unaweza kuwa confused.
Unaweza unamuexcite even more.
Hey.
By accident a nigga bust a nut in your
Sasa shida hizi ni nini?
Hey, hizi ni nini tena? I'm like, ah, no.
Yeah, inaweza kaa iko nini.
Yeah.
Lakini sasa kwa hiyo story ya mosquitoes kuna story tubamba nao sana ukisema hizo waga released.
Yeah. Zo kwa release na gava.
Yeah.
Hiyo inakuwaga ni design ya kukab the Anopheles mosquitoes, juu hizo ndio zinakuwaga the malaria spreading species.
Mm.
So design ya kuzimaliza ni kuintroduce another species zenye zitafanya mambo, zitoe species yenye iko neutral, sio malaria spreading.
Mm. Yeah, neutral then. Oh, yeah, okay. Mm.
So hivyo ndio wanadoingi maze kumaliza story ya malaria.
I think ina make sense because back in the days ilikuwaga ukitravel outside Nairobi
Yeah.
Mm.
lazima ushikwe na malaria.
No.
Unakumbuka hiyo time?
Hiyo ilikuwa
Correct.
Alafu
Ukienda coast kwanza sure bet.
yeah.
lakini siku hizi kuzinko nashindwa hii kitu ilistop aje because it just stopped.
Kisumu sure bet. Maze.
Tukaanza saa hizi tunaweza travel, au need kitu yote, unarudi tu uko sawa.
Yeah.
Kuna mraia iko kwa government payroll inadaka mosquitoes mbaya. Wewe kuja hapa. Wewe tunakupeleka sio Kimau wewe.
Si ndio nilikuwa try kufikiria ukiwa the head of mosquito release ama dem akupendi akuwe the head of mosquito release. Wewe unamkatia, una break heart yake.
Ai, ai, anazirusha kwako.
Ana
Anaweza kuwa zina release your area yako, utakubali.
eh eh lakini
Hautapata malaria lakini
Utatii zinakushambulia.
lakini kuna yule unaweza kuwa umemkatia saa ile mbaya zaidi, anataka upate malaria, anakaa na tatu tu zi anakaa mtu na tatu anaziacha kwa hao.
Akurushie hizo sasa. Na hizo unajua zokuwa rahisi.
Anopheles.
Zokuwa rahisi juu ni big. Ushaona hizo za malaria?
Yeah.
Zokuwa big inakuwaga ni mosquito size fit like huwezi hata.
Eh, eh,
Oh.
Hiyo mtu akaamua kukufa na wewe anaitafuta deadly.
yeah.
Anatupa tatu kwako.
Kwa hao.
Utakubali tu.
Hey, utatii.
Because nani tu moja ile.
Mm.
Alafu sasa sijui hii story sijaifuatilia vizuri. Maybe msee mmoja ule scientist atatuambia juu yake.
Yeah.
But tunajua juu ya malaria, kufight malaria ndio ilifanya sickle cell kama pojoga hivyo.
Walai sina copy.
That's why unapataga wase wako karibu na water bodies ndio shikwa na sickle cell.
Yes. Sickle cell.
Like unajua Mkambodia kuna sickle cell?
Hey, buda unaza ovyo.
Nauliza tu, si ati
Wow. Unasema mali hakuna water bodies ni tricky sana upate sickle cell.
utacheki. Mostly wasoko na sickle cell ni either Coast ama Nyanza.
Mm.
Ama Nyanza.
Eh.
'Cause Lake Victoria
Actually ni ukweli.
Eh.
na nini. So ilikuwaga hiyo. So nini ile kitu ina happen, hiyo nini ikijifanya hivyo, saa kushika hiyo malaria inakuwa hard.
Mm.
But sasa now sickle cell ni worse than malaria.
Inakuwa
Unacheki, So soko nayo, I don't think I'll catch malaria ka sisi.
Oh, damn. Mm.
But sasa hiyo ni worse. But na need kudo research yake. But there is a connection between sickle cell na malaria.
Research. Na malaria. Eish, oh, okay.
Damn.
Yeah, so ilikuwa one. Lakini pia another thing ile tulibonga juu ya hiyo kwa hiyo show, ile time mvua ilikuwa inatandika window, ndio ilikuwa naambia wase mosquitoes, mimi kitu nisha observe ni hazita kubite while having sex.
Ukiondoana ziko na heshima.
Yeah. Hizo take a pause. Yaani zinza kuwa zime ku uko like toka hapo.
Mazee.
Ukianza tu kuvua suruali ziko
Zina chill.
zinajipea shughuli.
Unacheki ni aje? Cheki si tuko na internet. So ukitaka kuondoana unaenda YouPorn, nini X videos, hizo hazina internet.
Bas.
Wewe ndio Pornhub.
We ndio.
Inakaa ni hivyo tu. Kwa so ni kitu niliobserve hiki nika notice like ai, alafu zinakuwaga na heshima design, hata ukimaliza hazikuji immediate. Nikaza zitakupatia ile time.
Zinakuacha kwanza urikave.
Yeah, zitakupatia time. Unajua si maboy kisha nini lazima uta break, nikaza zinakupatia ziko haya.
Bleki.
Lakini I guess ukigwa ka 1 minute man zitakuja.
Wacha uboys. Juu uko na madharau hata wewe.
Umetuwastia time.
Zitashindwa jo ni vipi jo?
Kama hizi ndio vitu tuliongea last time, enyewe hiyo kipindi ilikuwa imenona.
Tuliongea za ovyo then
Mazee tulikuwa za ovyo mbaya.
nini ikaamua kupotelea. So hiyo segment ya mosquitoes ilikuwa sponsored na Chris Mogo.
So why does he sponsor many episodes?
Nice.
Because Chris is a mogul. Okay. So now, wacha sasa tubonge juu ya stories. Like one of the things na admire, mu admire juu yako ni vile storytelling nini yako.
Yeah.
So tukiwa chuo, suandika kompo na insha. Na suambiwa kompo na insha zinafaa kukusaidia in storytelling.
Yeah. Yeah.
So kompo insha ulikuwa unazipenda ama
Nilikuwa fire sana kompona insha.
na ulikuwa unazichoraje? Ulikuwa unaandika zile niliamka asubuhi sijui aste aste sijui ulikuwa unatoa hizo za ovyo.
Ehe. So hizo misamiati sikuwa ati heavy sana nazo. Kuna machopo walikuwa heavy sana kwa misamiati.
Yeah. Yeah.
Mi zangu nilikuwaga na phrases funny.
Mm.
So kompo zangu ticha akisoma alikuwa anacheka.
Nacheka.
Na nilikamkujua kompo zangu zinabamba huo mwalimu juu alikuwa hata akipatia wasee vitu za kufanya just to keep herself busy, alikuwa na kama ananiambia, na ukimaliza hiyo exercise ya nini nataka uniandikie page moja. Nikakam kudiscover kumbe huyo muda yeye hutumia hizi nini zangu ka pastime. Juu ni funny, ni hilarious deadly. So akiboeka anachomoa.
Oh.
Anasoma ufala ameandika nini leo.
Nice.
Anacheka cheka hapo kwa desk, anasikia fiti. So hapo ndio ilianzia, lakini unajua si kitu unafikiria, we ni kitu unaifanya tu juu ni inborn iko ndani yako.
Mm.
Until sasa 2020 ndio nikadiscover kumbe storytelling manze it's a very strong tool. Nimekuwa nikiifanya for a decade through TV scripts,
Yes.
Mm.
lakini actual storytelling, like unakaa hapa chini unapigia story mse story from A to Z, ni kitu sikuwahi fikiria unaweza fanya mbele ya wase. In fact 2019 mwafu ungeniambia fanya kitu ukae mbele ya wase uwapigie story, ningekwambia mazee uzime hiyo bangi unavuta juu mi
Yeah.
Mm.
kwangu haikuwa inakaa nikaa kitu iko na entertainment value, like watu wanafanya maskits deadly deadly, sasa mi nikae tu kwa kiti nipigie wase stories.
Yeah.
Hey, but hiyo kitu ni powerful my friend.
Si ndio, si ndio, 'cause unza learn about culture, history.
Yes. As we speak, machuo zinanipigia. Machuo wananiambia mazee, we tafuta vile utafanya kazi na sisi.
Okay.
Juu there's just a way you do it, you simplify things. Sisi tukiingia daro kufundisha histo, unaona mpaka watu hiyo wanalala. But these kids sit through your episodes, zingine ni 50 minutes long, longer than our episodes. I mean, than
The class.
Class, yeah.
the class, because our classes are usually 40 minutes.
Yes. Yes.
But mazee unaekea mtoi nini ya 56 minutes na ha move, ako tu hapo anasikiza. Kama utusaidie mazee.
Si ndio, 'cause I think pia ni juu ile element ya humor.
Yeah.
So waga na hiyo element ya humor, but apart from that, we'll go into details, alafu like some forgotten heroes.
Yes. Exactly.
'Cause kwa stories mob unajua si wambwagwa juu ya wase walikuwa frontline.
Uambiwagi juu ya wase.
Juu tu mse tungine tuli play a role in something.
Exactly. True.
Like one of the episodes ile lazima niambia wase waende wa watch ni juu ya the 1982 coup.
Yes.
Si wenyewe tushabonga juu ya coup hapa.
Yeah, yeah.
So but nikiwatch version yako niko like, damn, this nigga went in. Like, ai,
Details nini?
Yes.
kuna details zingine zile sikuwa
Mazee.
Yeah.
na nini. So uliresearch aje hiyo story kwanza?
Mazee nilitafuta materials from all over. Niliget articles kiasi kutoka kwa Nation, nikawatch documentary fulani ilifanywa na nani? I think ni KTN. KTN, then nikapata some material kutoka Macmillan Library. Kuna wase wako na access huko, so unawaambia tu ni nini unadai, wanakusakia sakia, wakanitumia. Then kuna wase wafiti sana wanafanyaga show inaitwa Too Early for Birds. Sijui kama mshasikia wase, ni wa deadly, mnafahamu watafute.
Mm.
Although zao ni theater sana sana, so tangu COVID hawajaweza kupiga,
Yes, yes.
Mm.
but wanatellingi true Kenyan stories in theatrical manner. So the last one walifanya ilikuwa ya Tom Mboya. Mazee tulikaa kwa hiyo theater for 3 hours tuki nini story ya Tom Mboya, meaning walienda deep vitu mazee hata wasee hawako wanajua. So wako na research team kali sana.
No.
So nikifeel mahali na kwama, mi huwaga nawavutia, nawaambia, ni aje na feel nikaa story yangu kidogo kuna uzito inakosa, ni details gani mnaweza ni show juu ya hii topic nini nini, wana come through. So ni kikosi bigi na ina come.
Like was like one of the things ni like juu ya your version ni vile una introduce mambo mbotela.
Yeah.
So unabonga juu ya kamseka na dance kwa club, unacheki. Alafu kwanza vile ulidugile yako ya hizi dance zetu, alafu ka remix
Yes. Twist.
Ukadu twisty.
Ya kukuleta sasa hiyo time.
So yeah, alafu una paint your picture akiwa home na wife akisikiza gunshots nje till hii place window ni window ama mlango inanokiwa.
Na wife, exactly. Inagongwa, pa, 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 pa,
Unacheki? Unajua 'cause ukichapa mu feel nikaa niko na hapa na umse.
Yeah.
Na ni kitu moja tuli kusifu juu ya GLL.
Ah, yeah.
But the same thing naenda kuambia say like any out of all the ni especially kwa unapenda history.
Yes.
Histo endo watch hiyo version yake ya nani.
Correct.
'Cause kile kwa nanibamba ni kuna places una feel mpaka hiyo fear. Ka ile time kuna bonga juu ya vile waseso tatu walidedishwa.
Yes. Jojo maze.
'Cause history nimeisikiaga na najua wase wengi walidedishwa, bodies zilicollectiwa, but I think like when uli put your figure, hiyo figure ulitoa wapi?
Yeah. Yes.
Pia iko kwa
Hiyo niliget KBC.
yeah.
Unajua hao ndio walikuwa solo at the time.
Yes.
Hakukuwa na wase wengine. So hao ndio walikuwa, by the way, hiyo time ilikuwa ni KBC peke yake. Hizi ma KTN zimekuja in the 90s.
Yeah.
So hao ndio wali release hiyo figure.
Yeah.
Ilikuwa, but 300 ilikuwa inclusive of the soldiers.
Yes.
So university students walikuwa maybe kaso mbili ama 180 something. Then the rest walikuwa soldiers.
So inamaanisha hiyo wali open to fire kwa students. Yeah.
Juu hiyo time mazee, hiyo ni ile critical moment. Like sasa mali imefika sahii, mtu yote mazee ana show tu dalili za kuwa adui, weka chini. Juu sahii hujui nani ni nani.
Ni nani ya?
So hiyo ndio ili before lao watoi.
Yeah.
Juu saa wale ma soldier walikuwa mazee, hiyo nini, hatujui ni kina nani wamekuwa brainwashed tayari. So mtu yote anakaa mvuruga.
Yeah.
So ika happen jo, next door neighbors wa KBC ni University of Nairobi.
Oh, snap, yeah.
Yeah, so walikuwa wamekaa kuprotest hapo, hey, akwende Moi akwende. But mazee soldiers hao wametoka kudeal na wasee mazee wana wield like heavy artillery.
Yeah.
Hawataki kujua. Ai, mnaangushwa juu ujui so mbeba nini mazee.
Wanashoot tu. Yeah.
Yeah, so ndio kwa maana walidedi wengi hivyo.
Oh, alafu nini? Nini kuna mse pia ulibonga juu yake, huu Mutua.
Mutua.
Tuliduigi show yetu ni episode 78, tulisema what's in a name Mutua.
Yeah. What's in a name? Ala?
Alafu reason tulisema hiyo story ilikuwa juu ya nyinyi the three Mutuas.
Ah, wait, kwani episode ya lini? Sijaona hiyo.
Episode 78 hii ni after to have session na wewe.
Oh, after mimi?
Yeah.
Ah, mmepiga episode after mimi?
Si ndio? Tukauliza what's in a name?
Ah, silidhani mimi ndio wa mwisho. Ala.
Lakini unajua kwa nini tuliuliza what's in a name? Nini? Alfred Mutua.
Yes.
Yuko known for what apart from government spokesman?
Cinema.
Cinema. Ezekiel Mutua.
Cinema.
Abel Mutua.
Aya, si, ala.
Mpaka tukauliza like what's in a name?
Okay.
Like what's mpaka wanasema jo kama una Mkambodia anataka mtu wako akuwe involved in film, mwite Mutua.
Aya. Mwite tu Mutua.
That's number one.
Ala.
Alafu na number two pia tukakuvotia ile like according to sisi ile job ya nani, me personally hata Zack I think tuna film za do job ya Ezekiel because you actually love film, because you know, yeah, you have to love something to do it,
Nice. Yeah. Yeah. Oh, pale classification. Yes. Na nimekuwa kwa ground. Yeah, kweli.
Yeah.
because hiyo ni kitu I don't think Ezekiel anapenda movie.
Hata sidhani Ezekiel ashaikuwa grao hata once.
Yeah.
Ye kitu amefanya ya sinema tu ni iko time alikuwa kazi NTV. Na NTV mazee, ukiongea story ya sinema usiweke broadcaster hapo. Hakuna kitu ya sinema hasa wanajua.
Jo au chamaga picha sana cheki come to a story because kuna vitu au take for granted.
Jo. Kweli. Yeah. Na sijui kwa nini gava uoperate hivyo. Mbona gava yu upatianaga hizi macheo kwa wasee wenye hawana feel ya ground?
Yeah.
Ama pengine gava huwaga tu inatafuta the managerial skill, si ati wanatafuta.
Kitu kaa hiyo, yeah. And then
Juu ni funny, hakuna.
Cause una need mse passionate.
Yeah.
Unachiki mse kaa wewe ile passion uko nayo utakuwa very easy kucollaborate na TZ na UG.
Maze. Exactly.
yeah.
Yeah.
First of all tunaita East Africa.
Yeah.
From that tuna Africa.
Tuna expand, yeah.
Very true.
Africa sasa tuna expand to akina Netflix, akina what.
Yeah.
So you need someone who loves that.
Yeah.
The thing that someone who knows all the pain points.
Yeah.
Unajua maze, ka ujui pain point ya filmmaker maze, ukiwekwa kwa hiyo kiti utaanza kuaddress vitu hata haziko.
Aziko. Ndio unapata msee anapigana hapo na kina Mbogi Genje for no fucking reason.
Maze, unajua we unafaa kukaa hapo uangalie hawa filmmakers mazee, tutaconsolidate aje hizi licenses ziwamekie sense. Hakuna haja ya filmmaker ndio anaanza unamkatisha licenses 3 4, unapata at the end of the day amespend kama 30 Gs on licenses only, hata hajaanza production.
Yeah.
Na ni mtu anaanza mazee, unajua. So vitu kaa hizo ndio wanafaa kuwa wanaangalia mazee, si kuanza kuambia kina Mbogi Genje we as
Waache
Yeah.
long as uko kwa internet Mwenye internet ndio anafaa ajue wenye wata access na wenye hawata access. So Mbogi Genje wakiimba, regardless of ile uchafu wanaimba pale, we kama mzazi hakikisha mtoto wako aoni hapo, lakini usiambie Mbogi Genje aache kuimba na
Yeah. Yeah. Aoni. Juka, hey, ingekuwa ni hivyo, sijui kama mngekuwa mnawatchinga akina Fresh Prince hizo za hizo siku, akina Martin.
maze, yeah.
Ai, maparents wangu walikuwa, ingekuwa hivyo tu. Juu hizo ni vitu mbuyu na mother wako wanataka tuone.
Exactly.
So wangekuwa hiyo design, wange kazi ya kila mtu basi asione.
So badala ya kukimbiza msanii, we sensitize public, waambie hii platform iko hapa, iko na wasanii wa kila aina.
Zi? Eh. Eh.
So we, it's up to you kuhakikisha content mtoi wako ana consume ni fit for their consumption.
Nigga. Exactly.
Usianze sasa kukimbiza msanii. Msanii ako kazi bana.
Yeah, alafu najua nini, even tukithink about it pia ina come to like whose responsibility is it to raise your kid? It's your responsibility. Unacheki, 'cause lazima tuweze kuseparate art from whatever.
Exactly. Sio state, sio mwalimu.
Alafu inakuwa gani, art imitates life, si ndio?
Yes, correct.
Yeah.
So pia lazima tuache hiyo aspect ya, so instead of we kuwatch vitu na kutaka kuzisensa, we try kuimagine like what story is being given, because
Yeah. Yeah.
Yeah.
notice hata tukiwatch hizi vitu za majuu utaona kuna scenes za mtu akiwa nude, si ndio?
Yeah.
Yeah.
It's there cause ina give the story the way it was.
Correct. Yeah.
Unacheki hata akaa nini, si waga mafano wa Spartacus. Jiko uliwatch Spartacus?
Spartacus.
Uliwatch hiyo nini?
Niliwatch kiasi, sidhani nilimaliza, but
Kuna scene moja waga kali sana inakuonyeshaga vile choo zilikuwa hizi public toilets za Rome.
yes. I think nakumbuka hiyo scene.
So kuna ile wasee walikuwa wanaenda kushonde, like wote wame squat next to each other.
Yeah, to each other.
But the nasty part ni kulikuwa na msee ako na kikijiti, I think kina kicloth, alafu anakupatia kina dipiwa kwa maji, unapatiwa, unapanguza rasa.
Yeah.
Alafu una notice wasa wakipanguza rasa, wachikile si upanguza, unaangalia pale ilikuwa unaichapa tu swipe moja ja, alafu unarudisha.
Chap, unarudisha bas. Ay, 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 ay.
Unacheki? So hizi ni vitu like you learn about Rome through that. Unacheki?
Ah, okay.
So kuna vitu tunafaa kujua, like that's what film inatuleteaga. So through film tunafaa kulearn juu ya kina, yani vitu zisha happen Kenya zile, 'cause even about the Masai culture for example, hata ni kitu sikukuuliza juu ungekuwa Masai alafu sanaa yuko, unge show up na spear yako ama?
Exactly. Yeah. Yeah. Pigwe kando nje ya mlango. Sia!
Hiyo story inakuwaga how true?
Yes, pia.
Yeah.
Culturally ilikuwa sahi, lakini civilization imeingia, so
Ilikuwa, lakini sasa civilization imeingia kwetu, the traditional Masais wamestop kuipractice.
No. Wale traditional kabisa kabisa bado wanaipiga.
Kabisa. Yeah, but how many are they? That's the thing. Because wame.
Sasa that's the thing. Wameanza kusoma soma sahi, so inaenda ikireduce.
Unajua si tunaweza endea sana tofauti. Nyi mtaendea Sanaipei Tande, mi ni Debra Sanaipei jo mjang.
Ala! Supermodel alienda ngapi huyo mresh by the Alipotea jo.
Sijui kaa yuko bado. Alafu najua ile dea budake pia
Mazee. Ah.
mi ni ka gold digger jo.
Oh,
Abbas alisemaga sanaa haipei, uliza Debra. Ah, alienda wapi huyo mresh by the? Alisumbua hata huyo.
I think yuko bado.
Yuko bado?
Ama I think yuko.
jeez. Yeah.
I think alitake tu nini, because saidi I think she's maybe most probably in early 50s, whatever.
Unajua mazee,
So you have to, she used to be much older than Sisi.
what? Walai.
So lazima aikwe.
Na hiyo time ilikuwa ni
So utanotice ka if she's a mother, she has to take your back seat. Because she's dealing with like a teenage daughter.
kweli. Wa.
Taki kwa teenage daughter yako ujue wewe ni the model, alafu uanze kustress zingine.
Mazee, yani time imeenda hivyo.
Yep.
Anaweza according to me anafaa kuwa hivyo. Either iko late 40s ama iko whatever.
Eish. So hata Cecilia basi hayuko mbali.
Yeah, watu wake.
Cecilia ako huko ma 40s.
Yeah, alafu najuzuria black don't crack, so niko sure bado.
Maze, juu Cecilia bado anatesa mbaya.
Yeah.
Nishakutana na yeye Ridgeways like 2-3 years ago. Ako sawa.
Huyu ni Cecilia mgani tunaongea?
Cecilia Mwangi. Ah, Cecilia Mwangi alisumbua wewe.
Nakumbuka Cecilia Mwangi. Cecilia Mwangi alikuwa ule model, lakini yeye I think maybe iko 30s 40s.
Alikuwa model.
Nakumbuka alikuwa model fulani, alikuwa anakatiwa na nani?
40s sana sana.
Mungatana.
Mungatana, Ruma ilikuwa Mungatana ndio alikuwa mtu wake. Sijui kama ilikuwa ukweli.
Ilikuwa hivyo.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa Ruma.
Ilikuwa gani? Yeah, kulikuwa ni kaka love triangle. Ilikuwa yeye na Chidzuga ama ilikuwa ama siko Chidzuga.
Oh, wa TV.
I think kulikuwa na hiyo rumor.
Ala.
Because kuna time Mungatana ndiye alikuwa like the eligible bachelor.
Ah, okay, hiyo sikujua. Yeye ndiye alikuwa Joho wa hiyo time.
Yes, yeah.
Alikuwa Joho wa hiyo time.
Alafu nini, since we bring up Joho, acha ni apologize kwa comedian. Sina watu tuna respect art kabisa.
Mm.
So hii joke naenda kuibucha, but it was such a good joke. So kuna comedian fulani, I think yuko the Stand Up Collective, alipatiana very interesting story.
Yeah.
Alikuwa anabonga juu ya governors wa Kenya. Kwa next show nitatafuta jina yako, nitakushout out. So anabonga juu ya governors wa Kenya. So akapatiana Nairobi, kuko na msee anaitwa Sonko.
Yeah. Yeah. Sonko, yeah.
Na according to yeye, Sonko alihepa jela, si ndio?
Okay.
So anasema Sonko msa alihepa jela, alihepa jela inaitwa Shimo la Tewa, si ndio? Alafu akapatiana story ya nani, Waititu. Vile Waititu alipata degree Punjab University, but ukiangalia hiyo nini time alipata his first passport, ni kali alifika India bila passport, akastadi na akagraduate.
Yes. Wow.
Akapatia na Joho. Joho pia iko na sketchy papers. But sasa hii story ya Joho, this is where it gets interesting. Kwa sasa anakwambia vile nini hii jela nani alihepa, si alihepa jela iko Coast. Jela inaitwa Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa.
Lakini pia anasema ati Joho pia uko huko nje, instead of kuworry juu education and other things, anaworry tu juu ya Shimo la Tewa. Sijui kama imesink in.
Mbona mi kidogo imeniweka nje?
Akumbuki scandal ya Joho? Kuna time Joho ametravel outside the country, ikaanzisha a whole investigative thing. Kulikuwa na handbag.
Oh, yes.
Yeah, handbag wasio kasema ilikuwa ya Betty Kyallo. Lakini handbag ilikuwa ya nani?
Haikuwa ya Betty.
Haikuwa ya Betty.
Ilikuwa ya nani?
Ilikuwa ya dem fulani hapo anaitwa Natalie.
Ay, Natalitewa.
That joke was too good.
Ah, walai.
Isa, oh, comedian, Isa tumebucha joke yako, but you're one of the best.
Ah.
Kuna wase unajita
Ilikuwa Natalitewa. Ah, basi kuna song ya msee inasemaga tunasumbua ka kibeti ya Chalo.
yeah. Yeah.
Ah, so hiyo iko ile.
Haikuwa kibeti ya Chalo.
Ah, walai.
Yeah. Nani hizi ndo yeah.
Aya, ya, na kuna song mzima. Aya, ya.
Alafu si ndo ili nini?
Yeah.
Ili I think after hiyo story nani hakuwa ikuwa the same again. Anaitwa nani? Umse Obare Edgar.
Oh, bare.
Like the last person for Edgar ku fuck with ilikuwa Joho.
Oh.
After Joho ilikuwa trajectory ilienda chini.
Ikakuwa ni noma. Walai.
Yeah, hakuwahi ku recover.
Hiyo ndio time alikuwa amefungwa or something. Kuna time alikuwa amepigwa sijui matape.
Yeah, but hizo matapings sijui kazi zilikuwa real ama nini, but eventually he lost his account,
Oh.
Instagram account.
lost his whatever.
Hiyo nilisikia ya account kulost.
Yeah.
Mazee niko chini hizi social media streets yani.
Zizi, unajua ni zile za nini za vile nilikuwa nasema consume like a lot of local content, so unajipata.
Wow, niko nje.
So kuna sana jita the Stand Up Collective.
Nawajua au nawajua. In fact hata nimeenda show yao place inajiita number 7 hapo Tao.
Yeah. So ni moja wao, moja ase.
Ni mmoja wao.
Vile alichapa hiyo joke, yani vile mimi nimeichapa nimeiduia disservice yani.
Kuna boyoni bamba hapo. Ah!
Aliarrange.
Aliarrange safi.
Yani vile aliconnect Shimo la Tewa na hii Shimo la Tewa ingine. Ah, ilikuwa yani ilikuwa aziz.
But hasa wanakuwaga brilliant.
Comedian. Yeah.
Jokes zao ni fun. Nilishaenda huko mazee, kuna mdem mazee nasahau jina yake. She's hilarious. Alafu pia kuna best yangu huko anaitwa
Because I think kuna dem ulibonga juu yake. Ulibonga juu ya ude mko mna right na yeye.
kuna huyo actually alikuwa producer.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Waithaka, Shiko Waithaka.
Yeah, I think niliwatch nini yake.
Shiko ni hilarious deadly.
Yeah.
Sasa after Shiko kumeka mdem mwingine. By the way, kitu kwanza inanimaliza na huyo mresh vile hata anadunga, anakaa mtu anafanya kazi kwa ofisi, anakaa yani ni mtu wako mahali kazi pale Sheria House.
Yeah.
Mm.
Mazee ka skirt suit kake kafiti, but akishika hiyo mic, ayaya.
Nice.
Alafu Amandip Jagde.
Yeah.
Ah, huyo msee ni hilarious.
Yeah.
Amandip Jagde ako na joke fulani hiyo ipiga. Anasema vile ameiva mazee ma porn stars.
Oh.
Anawajua wote. Ushasikia hiyo joke?
Vile umemtaja, that's the first joke imecome to mind. Ulianza kuwataja from A.
From A.
Yeah, anawapeleka mpaka W, alafu kifika Y, your mama.
Yo mama.
Alinibamba mbaya.
But na kitu fani hizi kutoka A mpaka W,
Yeah.
Mm.
Wote.
actually X ni actual porn stars.
Yeah.
Really?
Like hizo majina akisema ni wase wana exist.
Si ndio jo?
Hey, then why anakwambia yo mama mazee na yeah.
Watu wana ina kutandikwa na shinda je, kunaendaje je?
Walai.
Je.
But hasa ni wa true.
Yeah.
Nimecheki nini zao kiasi. Kina Brian Onjoro, Mutai.
Yeah.
Kuna boy anaitwa Doug Mutai mazee anafanana na Murkomen na Gideon Moi na anapiganga accent zao perfect.
Yeah.
Like msee anaweza call Anaweza con mse na nini za hawa wase wawili. Ni mdeadly Doug Mutai, mtafute.
Oh, hiyo ni kali sana. So hii story yote tuko na bonga juu ya huyu kijana aitwa Mutua. Huyu Mutua sasa huyu msee bado yuko alive?
Oh.
Huyo Mutua. So tume go back to the 1982 coup, kaa tumekupoteza.
Oh, huyo no.
Tuko back to the 1982 coup.
82.
Kuna nini, pilot wa fighter jets wanaitwa nani, Mutua?
Fighter jet F5, yeah. Anaitwa I think James Mutua.
Yeah.
Either James ama David Mutua.
Yeah.
Unfortunately, like the rest of them.
Yeah. Wacha tu tumuite Mutua. Yeah.
Mutua, maze mambo yake haikuenda poa.
Yeah. Yeah.
Na sijui mbona heroes wengi wa igava hawaendagi mambo ya Kaseronei mwenye aliua Wanogo wa Shosho na Rasta.
Mm, mm. Yeah, yeah.
Ana languish mazee huko Nandi.
Mm.
Mpaka leo yuko alive but anaishi maisha mbaya. Alishutiwa na his fellow cops. Hiyo bullet bado iko kwa chest mpaka leo.
Mm. Mm.
Anaomba tu gava imtolee hiyo risasi. Hata hataki compensation.
Mm.
Mm.
Anataka tu hiyo bullet itolewe.
Mm.
Gava inampiga blue ticks mbaya sana.
Mm.
Mutua died a poor man after by the way, unajua kasi Mutua hii gava ingebadilishwa.
Mm. Mm. Ingebadilishwa, eh.
Juu Mutua alikuwa na kazi very crucial, alikuwa anafaa kama bomb State House na GSU headquarters.
Mm.
Mm.
So ndege wakati una operate at certain velocities una experience G forces, na hizo G forces maze human body inaweza experience, inaweza sustain maybe 1G ikienda sana 2G,
Mm. Yeah.
Mm.
but hizo ndege zofika hata 6G maze, na ni noma.
Mm.
Like ukiwekwa kwa chamber na usubjectiwe to 6G unazimaga in less than 30 seconds.
Mm.
Mm.
Body yako iezi, but fighter pilots wametrainiwa, kuna vile una breathingi
Mm.
Mm.
ndio usizime.
Mm.
Mm.
So aliwekwa hapo na jamaa anaitwa Captain Jereman.
Mm.
Jereman kazi yake ilikuwa ku make sure hiyo ndege imetimiza.
Mm.
Ye alikuwa pale kwa kamiti ya kupanga.
Yeah.
Mutua hakuwa.
Mm.
So Njereman alikuwa anafaa komandie hii aircraft na waende na Mutua wa bomb warudi. Ye alikuwa hapo ka supervisor.
Mm. Mm.
Mm.
So Mutua knew Njereman hana experience ya fighter jet.
Mm.
So alisukuma hiyo ndege 6 Gs.
Mm.
Alikuwa naenda na I think Mach 1 point something, like faster than the speed of sound.
Mm.
Mm.
Njereman alizima after 30 seconds.
Eh.
So Mutua alienda akadrop bombs Mount Kenya. Akufika Nairobi.
Oh.
Alidrop bombs Mount Kenya na akarudi back to Nanyuki.
Mm.
Mm.
By the time Njereman anaamka akamuuliza ni aje, mambo iko sawa? Akamwambia mambo iko sawa.
Mm. Mm. Hakuna kitu imehappen.
Kuna nothing.
Yeah.
Before long mazee wanaokotwa huko mbaya sana.
Mm.
Jos, but I think Njereman alijaribu akaepaepa, but bado aliwaiwa tu.
Oh, alipatikana.
Mm.
Alipatikana. I think he was among the 12 who were hanged.
Yeah.
Juu hiyo squad walihangiwa wase 12.
Mm. Mm.
Si uongea juu ya wawili, sijui hawa 10 mbona tuongeagi juu yao.
Yeah. Kwanza wewe ungejua wengi. Mimi kwaga mtu wa ovyo, mimi ngatujewezeka Ochuka je.
Ochuka, manze.
Na reason ubonga juu Ochuka, kitu sha mention kwa hii podcast. So, Ochuka alikuwa anatoka Ocha kwetu.
Yeah. Oh.
Yeah, Ochuka anatoka Nyakach, but apart from Nyakach anatoka Koguta.
Yeah.
So Koguta ndio place ya kina nini.
Ah.
So Ochuka alikuwa like 5 years younger than Buddha.
Okay.
But sasa alikuwa anajuana.
Oh, walikuwa maarif.
So shida ya Ochuka, I think I also got it from the way ulipatia nayo story.
Yeah.
Alikuwa msee anaambia watu wengi sana plans zake.
Exactly. Naitaki hivyo.
Cause akina Buddha walikuwa wanajua plans za Ochuka.
Yeah. Ah.
Alafu apart from that, sasa ufiti alikuwa mwapatiaga hizi ma military whatever.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo time hazikuwa zimebaniwa.
Azimebaniwa,
So alikuwa mpatiaga hizi ma military jackets, hizo mafatigue.
Hizo fatigues,
So ile time kalinuka, coincidence ilipata time Buddha alikuwa tao kampigilia fatigue.
Yeah. Yeah. Ah, kia nani.
Lakini sasa si ufiti alikuwa mpigilia hii fatigue ya the right side. Alafu sasa vile ili happen hivyo, since alikuwa ameambia kina Buddha hii kitu naenda kuichukua na nyi wote naenda kuingiza kwa hii story.
Yeah.
So vile sasa walianza kutafutwa, kila mtu akahepa.
Wa.
So sunatikia vile walibonga kina nani walikomandia nini wakaenda, lakini Buddha alienda tu zile za Ocha, alitravel to Ocha, alafu akacross to TZ, but sasa akaenda piko Dodoma, alafu from Dodoma to Mwanza.
Wakaenda TZ. Yeah. Yeah. Yeah.
Dodoma Mwanza zimeshikana ama iko? Kwa sasa alisettle in Mwanza.
Alisema Mwanza imeshikana na Odhumo na nini na UG ni Lake Victoria area.
Yeah. Yeah. Oh, so nika alikam closer.
Oh.
Yeah, I'll come closer.
So nika Buddha alikam closer.
Okay.
But sasa now the most messed up thing is juu hii kitu happen 82, Buddha alihepa akarudi end of 85.
Yeah. Yeah. Yeah.
And this is someone who had a good 9 to 5.
What?
He had a good 9 to 5. He had so for 3 years akina mother aliassume raia imededi.
Hata alikuwa na survive aje? Amededi.
Yeah. Lakini sa ili mess kabisa, 'cause now when he came back he didn't have a job and now he couldn't, yeah.
Ayayayaya. Hata huwezi andikwa anywhere.
And now he could, as in, ufiti ni kama Moi hakujua hizi raia zilikuwa involved.
Wow.
So hii kujificha yake ilikuwa ile tu paranoid.
Ilikuwa for no reason.
Ilikuwa paranoia tu ya ati huu msee anatry kutake over whatever.
Yeah. Ayayaya.
So kulikuwa na hiyo. So buda alinini hicho.
Ayayaya.
Hizi ni stories ningetaka kuzihave na yeye. Unajua ni saa story muamboga na mother na sister, unajua wale watu, cause mimi hata nilikuwa tu madiaper ndio zangu nikushonde kila pahali.
Jo. Ah. Ulikuwa mtoi dead. Mi hata sikuwa jo.
Yes, tunacheki. So kuna hizo nini, but ilikuwa interesting sana. But kitu ningetaka kujua, sijui kama ulifind from research yako vile Ochuka alisema all convicts mahabusu wa releasiwe. Were they released?
Wareleasiwe. No, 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 no.
Yeah.
Hiyo nini haikufika. Mazee Ochuka, unajua mazee alipiga hii kitu less than 6 hours.
Yeah.
So hakukuwa na hiyo time ya ku hata nini hawakuachilia, hawakusurrender.
Yeah, makarao.
Macops, juu cops waliambiwa pia ni raia.
Ni raia, eh.
Hawakusurrender, hao wali maintain.
Yeah.
So hiyo haiku happen. Kamiti hawakufungua milango, hakuna prison ilifungua milango, walikaa wangoje kuona kama military watakam ku execute, but the military never came.
Yeah. Yeah. Oh, 'cause ingekuwa interesting sana wange nini.
Wangeachilia mbogi.
Yeah. Ama mko jela tu umetulia alafu msikie you are free mka
Nje.
Alafu
Sasa unaimagine mazee kama ulisnitch msee, mazee ameenda, alafu a week later wanaachiliwa.
si ndio hizo?
Ah, we kuisha.
Ati polisi ni raia.
Ni raia na mahabusu waachiliwe.
Like, Ochuka pia alikuwa na za ovyo sana hizo.
Mazee mpaka alikuwa ni nini hizo unadu?
But sasa kitu interesting ni vile body yake anajua haijulikanagia.
Oh, walai, hawaku release kwa what?
Yeah. Mpaka wa leo. Mpaka la Moi akiwa kwa deathbed hakuwhisper ati, yo body ya nani iko z.
Ah, ah.
Ali disappear from the, literally disappeared from the face of the earth.
Basi alizikwa tu Kamiti basi. Juu huko ndio walinyongewa.
Yeah.
Hata Kimathi ako huko tu.
Yeah.
Hiyo nini yake imetafutwa.
Yeah. Mm.
But I think ako Kamiti juu hata yeye aliuliwa huko.
Yeah. So hiyo Ochuka hajuagi kule body yake ilikuwa.
Body yake iko. So family haikuwa izika Ochuka.
Yeah. Haikuwa imzika.
Ish. And the other 10?
Yeah. Sasa sijui.
Actually ni 10 ama ni 11, walikuwa 12 in total.
'Cause nikali, 'cause kile mu sikiaga hata kuhangiwa, nilikuwa firing squad.
Ah.
Walisetiwa tu akatrrrr, alafu
Oh, hawakuhangiwa. Hiyo kuhang ilikuwa kata.
hiyo ndio story, hiyo ni version. Hiyo ni version moja ile musikiaga tu.
Noma. Naona hapa serikali inavuta, wacha nisikie asemaje.
So ilikuwaga
Bebes. Ni aje uko kwa podcast by the way, na sidhani itaeditiwa out, so uongee tu vitu safi, otherwise tutachoma. Ati nini? Oh, utanichapia baadaye. Okay, ina mambo. Safi. Niliona hii podcast yenu wa Mkatangi.
Hatukatagi hizo.
Niliona ni King Kaka alichukua tu simu.
Si ndio? Yetu agani hiyo hizo. Lazima tu tuchome tu hivyo.
Walai.
Lakini pia inafanya inakaa nini?
Nice. Mazee. Oh yeah, but yeah, Mutua alipiga kazi safi sana sana, but haikuwa iriwadiwa. Alidedia poor man after kuresign from military, after kuretire. Yeah.
But sasa nini yako ili take back, cause kitu moja I think nishaisemaga kwa hii pod.
Yeah.
Sikuwaga close na Buddha. Najua. Wewe ulikuwa close na Buddha? Kwanza uko na mabuddha wawili.
Generation wawili. Sasa buda wangu wa kwanza kwanza huyo alitema mambo yetu kabisa.
Biological.
Biological hakujisikia na sisi. So yeye alitutoka tukiwa wadogo sana, hata kabla tuanze kuunda bond fiti na yeye. Eventually nilikam kumcheki nikiwa around 25 years. Nikapiga naye story card dakika 15, nikaona acha tu maintain hivyo.
Alikuwa anakutolea gani?
Ni zile tu ako tu aloof, ajui nini inaendelea. Like mother alikuwa sha pass mazee, imraia hata ina copy. Shindwa, hey, mazee yani we hata hey, nikaona yenyewe wewe ulikuwa ushafunga.
What? What?
So hii kitu tunajaribu kufanya hapa mimi sielewi ni nini. Alafu si wote wawili hatuidai, ni extended family ndio inailazimisha.
Yeah. Ina try kuilazimisha.
Na si wote hatudai. So I think tulipigana tu ma signal hapo jo. Hey, we.
Na nini mother?
Hii kitu. Ilimteki. Aliget complications za heart. I think akapigwa cardiac arrest hapo akaenda. Mazee ilikuwa very sudden. But alikuwa shaanza kucomplain, pressure inamtandika nini. So the last 2 years of her life alikuwa na shida za pressure sana. Then one afternoon tu pap, Ikamtandika yani designer angeweza kurecover.
Oh. Yeah. Oh, hiyo ni nini?
Akaenda, hiyo ilikuwa around 99, 209, 209 hapo. So mzae tunakaa kukutana na yeye 2012, sijui 2011, ajui.
3 years later bado ajui.
Nikaona yenyewe huyu mguys, hayo mguys huyu, achana tu na yeye.
Oh. Hana shughuli. Na huu buda mwingine mko tight.
Oh, so buda mwingine ako fiti, ni budani anaelewa, ni buda at least for the first time nili experience vile ina feel kukuwa na buda mwenye anataka kujua mnafanya nini. Like hakuna hiyo, kuna design ingine mazee mabuda walikuwa na operate, yani ati hata akiingia kwa keja amkai. Mnaamka nyi wote mazee mnapotea.
Mnaamka kama mnaishi.
Ashindwa mazee, kwani ni ukoloni ya utiaji?
Ukoloni ingine iko.
Na sijui walitoa wapi hizo para, na ni para za ukoloni, na ukoloni haikuwa inabamba mtu.
Walikuwa na believe ati hiyo ndio itafanya ukuwe na respect. Na ni more fear than
Hakuna.
Ni fear ya.
respect.
Hakuna ndio kwa maana most families utapata wasee wako close sana na wamadha wao. Mabuda inafikanga age fulani wanakuwaga tu wako aloof, wako peke yao, hakuna mse anataka fomu yao. Wewe unakamigi tu na kisha madha ako sawa, unaishia na mzae, mzae ako sawa, acha ajipange. Wewe as long as mother ako fiti, wewe maisha yako inaendelea. Si kutaka ni hivyo ndio mzae amewaonyesha maze.
Na ni kitu hata nishai nini, like one of the problems nilikuwa na have nayo na nani anaitwa nani umse anaitwa Amerix.
Amerix,
Cause Amerix you try kuiput ni kama men who are closer to their mother sijui end up what, what, what. Na mimi saa hiyo according to mimi most Kenyan men are closer to their moms than their dad.
Yeah. Correct. Sababu mabuda wako wanatupatia dakika 2.
Hako na shughuli na sisi.
No, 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 no. Hao walikuwa tu wakitokea kwanza poteeni. Akaya hapo peke yake.
Kagazeti ama
So unapata mazee wewe una grow, budako ajui anything about wewe, huko tu like but, yeah, mazee.
Nyinyi ma strangers.
So ikifika time mazee ume move out, we bond yako iko na mother jo. So we madhako ndo unashughulikia. Mzae, sawa.
Si ndio juu like nakumbuka mi I think ule buda nilimit alikuwa a shell of the young dude he was.
Yeah.
Cause stories that the young dude zilemupatiwa nakuwaga like damn, like this motherfucker, cause he was a motherfucker, but this motherfucker.
Mazee.
Kuna story ya buda nilipatiwa, unajua kitambo, first of all traveling outside the country was easy.
Yeah.
Apart from traveling outside the country kuwa easy, what else, like if you did a crime, jail sentence hazikuwa as harsh as today.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
So buda akiwa around 24 alikuwa ameget job fulani, and with this job, 'cause ni vile nilikwambia alikuwa gamse kilami nini nini nini, so apparently kwa job ya sales and marketing, so alikuwa na operate between da na hii.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah.
So nini in the process so alikuwa amemtrust sana, so alikuwa anamtumaga kwa bank, wanampatia do nini nini nini.
Yeah. Yeah. Eh. Eh.
So kila lidu ni juu alikuwa na shida kitravel, so kila mtu alikuwa na passport, watu huyu ana passport sijui nini nini.
Yeah.
So kile nini kuna time sasa amefikiria akasema sinaweza rob place, now the place he used to work.
Eh. Eh.
So juu aka kamlami atikalikuwa kana sainigizi checks, alafu kanamwambia we jaza ile figo unafaa kwenda kuchukua, uende uchukue whatever.
Eh.
So hii msee asha jaza 3 million. But sasa this time the mission aliambia mother, we weka kila kitu tunaenda France, mi naenda ku withdraw hii do.
Eh. Kufanya kitu pale.
Sa shida ni, na hii ni shida nafikiri hata niliget kutoka kwake pia, sini waso get nervous.
Eh. Eh. Eh.
Mimi siwezi chapa noma bila nervousness.
Eh. Eh.
So apparently hiyo time ingine alikuwa amezoea na wase wa bank, akienda anatoa do whatever, maybe unajua 3 million hiyo time I think would be like
Eh. Yeah. Hiyo ndo fiti mzee.
yeah, would like 300 million saa hizi.
Wa. Ni ndo poa sana.
Aliget nervous ile time do inaenda kuzaa, sasa alikuwa amemzoea.
Eh. Eh.
So ati aliget nervous, kuna kitu akaanza kuduna mkono. So these are the stories he should have given me. So ndio hasa wakashindwa, huyu msee leo hajatulia the way yuaga ametulia.
Ah. Ni nini? You eh.
So in the process ndio akasema wacha tupige ule kuzikwa kama mdosi ilikuwa mlami fulani.
Eh.
Mlami akasema mimi sijatumia hela ya. Buda akashika akarushwa ndani hizo.
Ah, shikwa. Ay, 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 ay.
Yes. Sasa ya, so hizo stories, these are stories ningetaka Buda nipatie.
But sasa mazee later.
Basa nakampatiwa baadaye. Because me, I met the shell of the man. So someone who'd like now given up.
Ah. Eh.
Because apparently hiyo job ilikuwa well paying.
Yeah.
So he was earning a lot of money. He didn't need to steal. But now he had bigger dreams.
Ah.
Ninja ilikuwa imechagua France jo.
Yeah.
Alafu hiyo siku ilikuwaga unajaza do kwa suitcase unapita
Walai, alikuwa mazee. Unapita nayo.
Unapita nayo.
nayo.
Hakukuwa na hizi masheria.
Alafu unajua hiyo time Mwafa hajazaliwa.
Yeah, so
Ay, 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 ay.
Ina maanisha anaenda kuzaliwa huko.
Ah.
Mwafa angekuja hapa na tuambia au revoir, tunashinda what the fuck.
Jo, ungekuwa umetuchokesha.
Sasa hata singewajua nyinyi kwa maoboho.
Ay, ay, ay. Mazee, ay, ay, ay.
Hatugejuana na nyinyi.
Haki ya Mungu.
So hiyo story nini? Like hiyo Azizi alipass 96.
Maze, mzae yuko? Oh, alipasa, eh?
Sinakwambia like I never met this man.
Okay.
Kuna hizi stories nimepatiwa juu yake.
Ah.
Kwa sasa juu ya hii guts zake za nini ndio ilifanya sasa bro wake mdogo.
Yeah. Yeah.
Kuna bro ya Buda mdogo ule alienda hapa Kitrai kwenda pia alikuwa na African Heritage.
Yeah.
Alafu sasa yeye hakuwa hata anajua poa ya African Heritage.
Eh. Eh.
Ninja ishai iba check ya 800,000. Hiyo ilishikwa tu haraka.
Kuja hapa.
Yalishikwa tu akarushwa. Like akina Buda wote. I think even that was like one of my greatest fears.
Wallahi.
All my father's brothers went to jail. Most of his cousins went to jail. So nilikuwaga paranoid, like what if that is passed from generation?
Walienda jela. Yeah. Na you happen. Zaki Samo iko fiti?
Yeah. Yeah. Cause
Iko fiti, eh? Kwa hivyo mwanzo umezaliwa kwa familia ya maji, eh?
yeah, jo. Cause kuna huyo alienda nini, like one of the last conversations nili have with one of my uncles vile alikuwa ameenda Kondele.
Yeah.
Ilikuwa ni Kondele, Kodiaga.
Kodiaga.
Unajua Kodiaga prison.
Na kuna prison, eh.
So mse ilikuwa around 2001. I've never forgotten this conversation.
Nikiingia form 1.
Umse alitoka huko kama ameisha yani. Ani uncle wangu fulani anaitwa Agumbi. Yeye pia alikuwa accountant.
Ah. But nasikia hiyo jela pia ni we.
Ni noma. Yeah. So as an accountant kuna vile pia alitry kuvuruga, alafu akaenda pa ameenda jela.
Eh. Yeah.
Alafu hii jela yake, I think he was so good at his thing that it's one of the people who snitched on him.
Eh. Yeah.
So I remember kile tulikuwa tumekaa chini na huo buda, alafu akasema kitu kingine na Kijaka.
Oh. Eh. Eh.
Alisema, wacha ni quote in Kijaka, ngamo teri jela rom gi ngamo negi.
Mm.
Mtu amekupeleka jela na tushana mtu amekudedisha.
Eh. Ah, yeah.
And I think after that he stopped that crime shit because now he's free, he's healthier, he's what.
Ah. Maze. Yeah.
But hiyo nini yote ya kina saidia kina Buddha, like everyone went to jail.
Eh.
Do you know how scary that is? Because Buddha alikuwa like the oldest son, alienda jela.
Yes.
Brother yake moja anaitwa Wilson alienda jela.
Yeah.
The smallest brother who's still alive anaitwa Enoch alienda jela.
Yeah.
Like now try to imagine you grow up knowing that, yeah, mi mpaka nilikuwa najuaga it's a rite of passage, like adults have to go to jail.
Wallahi. Wallahi lazima eh. What?
But like pia alikuwa alcoholic, so that's one of the reasons why I never touched alcohol. Wasa usishindagwa sikuwaiguza, cause ilikuwa zile za whatever jo.
Oh. Yeah, mbona ukati? Eh. Mm.
So ilikuwa interesting, but hii story ya nini ningetaka sana kujua, like hii story yake ya France.
Eh, ni noma. Ya France, eh? Kama hiyo milioni 3 ingejipa.
Yes, like alikuwa ameplan, alafu hiyo siku
Ay, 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 kuisha. By the way, kuna msee ashapiga hiyo stunt na aka succeed. Nilipiga story yake juzi, lakini hey, huyu boys anaitwa Chalo. Chalo ni wa Ugenya. Manze ameenda ashagundua Citibank wanaleta gado ikiwa cash kama cargo. Mambo ya wire transfer bado hawajaanza. Hapa tunaongea 97. So do foreign currency inakujaga kama cargo, kama mzigo, bag, unapewa bag hivi ya 11 kilograms imejaa $100 bills.
Wow, hiyo ni do mzuri.
Jo, jamaa anaingia na 504 Peugeot kwa cargo nini ya JKIA. Sasa siko sure kama ni DHL ama ni a different company. Anapatia na papers za Citibank, wanaangalia, wana verify, wanaona kila kitu safi, wana sign, wana release bag 11 kilograms ya bunde ya
100 zile ni Benjamins, eh?
56 million shillings. Ma Benjamins.
Hundreds, hundreds.
Value ni 56 million Kenya shillings.
Wow.
In 97.
Mazee, in 97. Jamaa wakambebea mpaka wakamwekea kwa boot na akaingia, na jamaa akalost. 1 hour later the true actual Citibank guys wanaingia. Oya, tumekujia mali. Ah, si umechukua tu sahi.
Wow.
Wapi? Hey, Chalo away.
TZ very fast.
Yeah.
So alikuwa anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka mpaka akadiscover nikawa so ameacha kumtafuta. Inaitwa statute of limitation.
Mm.
After kama miezi 6 tunaachana na wewe.
Mm.
Tunakubali tu roho safi, umetua smart hapo, we sawa.
Ilienda.
Mm.
So akakaa akapima rada akaona so washa relax. Girlfriend ashatoka Umoja, ashashika keja Buru. So akaona si wacha niingie maze. So akakama akavuka boda fiti na akasneak into Nairobi vipoa, akaingia Buru na wakaendelea na maisha. Blanda ya Chalo maze alikuwa msem violent. Anashika wife vita.
Ah.
Jirani ana call Buruburu police station, anaambia maze kuna jirani yangu anauliwa hapa bana. Kujeni jo nini, najua mpendi domestic disputes, lakini amepigwa 4 hours bana. Makarao wanakama wameboeka juu pia makarao hapendi hiyo kitu ya nini.
Mm.
Wanakama wanagonga mlango, mazee Chalo anafungua bana. Wanamwambia we bana unapiga bibi usiku mzima, hiyo ni nonsense. Weka huyu mtu pingu, acha aende ya cool down, madam we lala.
Mm.
Huyu akishatulia asubuhi kwa cell, akisha hasira ikipungua
Mm.
Tutamleta.
atarudi.
Mm.
Wanaenda wanambook wapi? Stenje, na wanamtupa jela na wanaendelea na kazi hapo kwa OB. Asubuhi wanatoka, shift imeisha.
Mm.
Wale makara wanaingia sasa ndio waangalie ni nani alibukiwa usiku nini,
Wanaji.
Mm.
wanaona Charles Otieno, wanashindwa wait, mbona hebu enda hapo kwa sel uone juu kuna mraia tumetafuta sana mazee na ako na hii jina.
Yeah.
Mazee wanaingia kwa sel wanapata ile fala imebaki.
Nile fala.
What the fuck?
Mazee, jo.
So acha tuambie the moral of the story, usipige bibi.
Usipige bibi.
Usipige bibi.
Piga bibi ni ujinga.
Sasa Chalo mazee manini wame nice. Wameenda wamemshika, do iko wapi? Akadai mi okay, sikatai do mimi nilichukua, lakini mnafikiria nilitoa wapi makaratasi za Citibank?
Iliisha.
Inamaanisha si operate peke yangu.
Mm.
Shikeni jamaa anaitwa Mr. Njoroge ndio alinipatia hizo mapepa. Mr. Njoroge alisha resign Citibank kitambo, hata julikani juu hakuna mtu alikuwa anamtafuta.
Yeah.
Sasa huyo nashuku alienda France.
Oh.
So Chalo akasema mi nilienda nikapatia na hiyo do yote, akanichunia kati ya upuzi sana.
What the fuck? This is
Hiyo hata hiyo do sikumaliza nayo a month.
ndio maana hata nimerudi.
Ndio kwa maana nimerudi home. Hata isingekuwa hapa. Mazee, wakaboeka 97.
Ili happen which year? 97. Oh.
So wakajam, wakamtupa kamiti miaka 4, wakapiga 4 years, akaachiliwa presidential pardon.
Yeah.
Damn.
Good behavior.
Because kile wasajuagi kitambo, I think up until 98 going to other countries was easy. Msali change everything for everyone.
Ilikuwa rahisi. Ni Osama.
Ni Osama bin Laden.
Osama bin Laden, that motherfucker.
Bure kabisa huo mtu. Sana.
Because after alipue ndo sasa ikakuwa like let's be very strict kabla uende sijui 1 2 3.
Na vile waso wanaenda. Exactly.
Because I remember in 99 I was supposed to be out of this bitch. My cousins left in 98 because I was still in school.
Yes.
So immediately after school I was supposed to join them.
Oh, tukapigwa mambo ikakuwa ngumu.
Osama been hiding.
Iza maze.
Okay, haribu nini alafu anaenda kuhide for years.
Jo.
Mpaka jina ikachange. Osama bin hiding.
Sindio?
Ikakuwa ni noma.
Omse alichange kila
Kila
Kila kitu,
kitu
kitu.
yeah.
ikakuwa nini. But hizo ni stories zile hata mwambia Gazak. Like one of the things more admire juu ya Zak ni alikuwa yeye huwaga tight na budake. Because that's one thing I actually
Nice. That's a good thing.
miss. Like musemaga like umse, like all these things he did, like I'd have wanted to hear it from like hata TZ, because alifikaje TZ? These are all stories he never told.
Mazee. Na mbona TZ juu unaona hata Chalo the first thing alido after kuteka nini JK alienda TZ.
Yeah.
Yeah.
TZ ilikuwa
Ni nini ilikuwa ina happen TZ?
Ndio nashindwa.
sijui TZ unajua kutoka kitambo I think TZ hiyo story ya kutokuwa na IDs na vitu kaa hizo ilikuwa inafanya life huko inakuwa easy sana.
Oh. So ni rahisi wewe upotee TZ.
Unaweza potelea huko vibaya sana.
So that makes sense.
Vitu kama passport sijui nini. Mi si nakwambia kuingia Kenya basically makina my dad snuck me in here.
By the way, what? Haukuwa na papers hata?
Yeah, because I was born here, then went to TZ when I was like 3 years old, and then stayed there till I was like 15.
Yeah. Ay, ay, ay,
So coming back when my dad came to get me, hakuwa na papers na walikuwa na need ni come ni do interview ya chuo like haraka haraka.
ay. Ay, ay, ay. Yeah, chuo. Ini high school sasa.
Primo
Primo.
yeah, so nilikuwa nimemaliza primo mimi TZ.
But akina Mbuyu of course hawako na hiyo piga hii education ya hapa ndio poa.
Kuja piga mwaka ingine moja hapa.
So wakanisneak in hapa hivi, nikafanya interview, but kurudi saa TZ saa since niko side ya Kenya na need passport sasa.
Ay, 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 ay.
So ikabidi ikakuwa ni kuanza kuharakisha kuget ile temporary permit. Nikarudi.
Yeah.
So when I came this way is when now I got a passport ya ukweli.
Ukaget sasa. Ala.
Yeah, but yeah.
Oh, that's why basi. Kama ilikuwa hivyo ndo kwa maana kila mtu alikuwa anaepea huko.
Watu walikuwa wanakimbia huko huko,
Watu
Ah,
hakukuwa na shida.
wanakimbia.
lakini after Kamiti. Hey, hardware, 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 hardware. Ugenya. Hey, Chalo amechafua aje? Ana hardware ka 15.
Oh! Oh!
Ido kumbe alificha.
Oh, alifichia do.
Alificha mazee. So mazee.
Ah, that's good, that's good. Alafu akakula ile 4 years bila shida.
Bila shida, hakuna mtu
Bila shida,
Because najua after hapa, alafu niko sure after hapa aliacha kupiga bibi.
anakutafuta.
Because after kuona hiyo jinga kile imekuletea.
After hiyo nini jo. Although ilimweka kwa ngori at some point juu alikuwa anataka kurun huko Ugenya, I think MP. Then competitor akaambia nitawaambia by ulificha do.
Lakini Kenya lakini sina kuwaga nini?
Aka step down.
Haifai kuwa shida Kenya. Inakaa aliogopa tu because Kenya ukisha serve your time ni hivyo.
Walai. Ni hivyo uko sawa.
I think even Britain is the same.
Yeah.
Walai.
US ndio atakaki kujua.
Oh.
US ati uibe kitu saa hizi like uliiba 1980 alafu ukareleasiwa 1995, ukakaa tu umetulia hauguzi ido, ukaiguza 2022 unarudishwa ndani hizo.
Ushikwe. Ah, kia nani?
US wanakuwaga na utiaji.
Hey, US ni watiaji. Kuna blunder ishai happen. I think hata ni story nishaipiga hapa kwa nini ya mine. Mazee jamaa ilikuwa ni aggravated assault ama ni robbery with violence. Alikuwa anafaa kwenda ndani 13 years. So mazee lawyer anampigania akiwa nje. Hii kesi ashalipa, asha post bail.
Hiyo kesi najua story kwa story kali sana.
Unakumbuka hiyo story? Jo. So yeye ako nje anangojea lawyer afanye mambo yake huko. Lawyer si akashindwa mazee. Ikakuwa kotiko ikamfind guilty. So ingia ndani 13 years. Mazee akaaga wasee wake deadly kila kitu na akakaa hapo nje ya keja hapo kwa porch. Na kila kitu yenye ana need, anangojea cops wakam. Siku ikaisha, hawakukam. Kesho akatoka akangojea, hawakukam. Akasema sawa, wacha mimi nifanye vitu zangu hapa. Ile time watanikujia, watanikujia tu. Wiki ikaisha, mwezi ikaisha, 1 year ikaisha, 13 years ikaisha. Hakuwahi kujiwa.
Yeah.
Sa 13 years vile ziliisha, huko wana release msee, wana discover umse tuna release hata hajawahi ingia.
States.
Mazee, imagine States wanamkujia bana. 13 years mazee boys amereform, ni pastor hata. Mazee ana nini kwa church amereform deadly, anafanya vitu fiti kwa community. Walimkujia mazee.
Naitongwa the truth is stranger than fiction.
Bana.
The fuck?
Wakamweka ndani, but sasa wase walipiga noise, walienda wakasema mazee huyu msee si ule msee mlikuwa naye 13 years ago. Huyu msee is a totally changed man. I think alipiga kama miezi 3 akatoka. Waliona wenyewe mazee.
Wakaamua
Jo, imagine.
Wow, that is crazy.
wacha tutake loss.
Man.
States. States inakuwaga.
Na yeye nakusho pia saa ingine hizi correction nini zetu pia si ati za work. Unaweza pata huyo jamaa angeingia ndani, angekuwa vile yuko sahi, angekuwa worse.
Angekuwa worse.
Yeah, of course.
Angekuwa worse.
Cause ile States inakutanigi into an animal.
Haki.
Cause the minute umeingia hapo kuna Ryan try kukutia rasa, yani kudinya. The first time umeingia kuna msee, kale nenda kukadinya kale. Sawa, inabidi lazima sasa ujiprotect.
Mazee.
Sasa hapo ndio shida inaanzia. Kwa sababu ndio naonea nani Hushpuppi.
Makosa.
Unajua Hushpuppi?
Oh, Hushpuppi mazee alisumbua hapo Nigeria.
Nashindwa anapelekwa jela gani? Juu kana anapelekwa zile maximum security ya.
Za majuu.
Hana nini.
Unfortunately itabidi.
But I think atapelekwa hizi nini? Economic crimes upelekagwi maximum security, si ndio?
Oh, walai.
Economic upelekagwi.
Oh, Oh.
Kusika si hivyo.
Yeah.
Niko sure zinaweza kuwa like, yo man, you from Africa?
Mazee.
Wearing Gucci? Like nigga.
Anaenda huko kukua Gucci babe wa mtu.
Yeah. Yeah, jo.
This is my Gucci babe.
Siku hizi warasa nini cause lakini we story ya Hushpuppi unaionagaje?
Ah, yeah.
Like if
Wale wasee ni magenius.
you could steal that much. So inasemekana alipatikana na $41 million in cash.
Dollars, But ni washenzi juu hawajui kunyamaza. So wangepiga mazee kitu ya na sielewangi.
Instagram jo.
Like hata wale wasee wanapiga wash wash kwa hii country, au need kwenda college kuwajua.
Just the, yeah, cause
Si ndio jo?
Like nawaonaga tu kwa mtandao nashindwa, nigga please.
yeah.
Kayo story umepatiana ya Charles. Charles Otieno wa leo hata shikwa juu ya kupiga bibi, hata shikwa juu ya Instagram, hata ina kupost na do
Instagram.
Ati
ikiwa kwa kitanda.
Mazee.
juu aliargue na mzee ati juu eti wewe niko na doku kuliko.
Hauna do.
Ah, mazee
Mi mtu anaweza niambia, niko na doku kuliko, ambia sawa. Sasa niko na
sawa.
Ndio jo.
bag kwa nyumba. Ai.
Una need kushout kwa Instagram ya nini? Sielewagi hiyo kitu mimi.
Cause hiyo ndio itakuletea shida.
Hiyo kitu sijai understand.
Ni it's nonsense.
Cause the moment people know you have money, all types, wacha kuna mtu anakuibia, kuna mtu atakujua ulipata hiyo do aje, kuna mse sasa anakuomba kitu sijui mtoi anataka kwenda shule nini, hizo zote unajiletea.
Unamulikwa. Gava iko rada yako. Ah, no, yo.
Me I'm stingy as fuck. Hizo
Si ndio unashindwa msana du nini?
Ah.
yeah.
Juu kama
Maze.
Mi nataka tu gadgets zangu.
Jo.
Yeah, the moment niko tu na tu gadgets zangu kwa hao.
Ah. Bas.
unasikiaga iya Hushpuppi wanasemaga without Instagram hakuwa kwa reda yao.
Yes. Yeah, exactly.
Without Instagram hakuwa kwa reda yao.
Yeah.
Uko na hii do yote.
Unajua mse alikuwa anawaibiaje? Manze mse ni genius, wacha nikwambie.